Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oktoba 8 klabu ya Young Africans inashuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na miamba ya soka kutoka pale Sudani Kusini, El Hilal, ambapo kwenye mchezo huo Young Africans wanautupia macho sana, kwa sababu ikiwa watapata matokeo mazuri basi huenda ikawa ni rahisi kwao kwenda kucheza hatua ya makundi ambayo hawajawahi kuicheza kwa takriban miaka 24 toka walipofuzu mwaka 1998. Tokea hapo Young Africans hawajawahi kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Sasa pale Young Africans kuna kocha kutoka Kongo ambaye ni Mwinyi ZAHERA, ambaye ni swaiba mkubwa sana na kocha wa El Hilal ya Sudan, namaanisha Florent IBENGE. Sasa jana bwana, Young Africans walifanya mazungumzo pamoja na kocha ZAHERA na kumuuliza ukaribu wake na IBENGE upoje. Kocha ZAHERA alisema kuwa IBENGE ni mtu aliyemfahamu kwa takriban miaka 7 na alianza ukaribu naye wakiwa huko Ufaransa na waliishi jirani. Yeye alikuwa anakaa mji wa Lille na huku ZAHERA akiwa anakaa mji wa Valencia. Anasema ni mtu ambaye anapenda sana mpira na anaujua mpira, ana adabu ya kazi, anasikiliza watu, lakini anapenda sana kusimamia sana misimamo yake ya kiufundi na anapenda kujifunza vitu vipya kwenye ukocha. Wakati huo akisema kuwa huwa hapendi kupoteza na huwa anaumia sana akipoteza mechi. Lakini wakamuuliza swali jingine, mara ya mwisho kuwasiliana na IBENGE ilikuwa ni lini? Yeye akasema mara ya mwisho alipowasiliana na IBENGE ni pale alipokuja Tanzania kucheza na Simba Sport Club, wakati huo IBENGE akiwa anaifundisha RS Berkane. Lakini pia walimuuliza kama alishawahi kucheza dhidi ya timu kutoka Sudani, na akasema kuwa wakati wakiwa na kocha IBENGE hakuwahi kucheza na timu ya Sudani, lakini alipokuja Hector Cuper ambaye aliwahi kuwa kocha wa Kongo kule, alisema ndipo alicheza na timu ya Sudani. Lakini alisema kuwa mashabiki wa Sudani wana nguvu sana, wanapenda kuzisupport timu zao, na pale wanapoiona timu haipati matokeo basi ule ushawishi wao huonekana pale pale uwanjani na kuwafanya wachezaji kujituma na kufanya juhudi zote ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini swali jingine walimuuliza kuwa ni mchezaji gani wa El Hilal ambaye anamfahamu, akasema mimi namjua Makabi Lilepo, ni mchezaji mwenye quality kubwa, anaweza kucheza kama namba 10 au akashambulia kutoka pembeni. Ni mchezaji anaweza kuleta tofauti pekee akiwa na mpira. Lakini ushauri wangu kwa Yanga, wasiweke akili yao yote kwa mchezaji mmoja tu. Nimeona waandishi wakiandika sana kuhusu Lilepo, lakini wachezaji wapo wengi wenye uwezo mzuri na wanaweza kufanya matokeo yakabadilika kwa muda wowote ule. Kwa hiyo Young Africans wasiweke malengo yao kwa mchezaji mmoja. ZAHERA anasema kwamba Young Africans wasiweke matokeo yao au macho yao yote kwa mchezaji mmoja na kusahau wachezaji wengine, kwa sababu matokeo hayapatikani na mtu mmoja, yanapatikana na watu wengi zaidi. Lakini ZAHERA hakuishia hapo, alitoa pia ushauri kwa wachezaji wa Yanga, akasema kuwa ukicheza ligi ya mabingwa unacheza dhidi ya wachezaji wenye ubora mkubwa. Ni tofauti kidogo na mechi za ligi kuu ya NBC. Wachezaji wetu wanatakiwa kuingia uwanjani na kujituma kwa 100%. Kila mtu akijituma katika nafasi yake, tunaweza kufanya vizuri sana, kwa sababu sisi pia tuna kikosi chenye wachezaji bora. ZAHERA amesema kuwa ikiwa wachezaji wa Young Africans wataingia uwanjani na kujituma kwa bidii zote, basi itakuwa ni rahisi kwao kupata matokeo. Lakini hakuishia hapo, akaona atupe nyavu zake kwa mashabiki na kuambia kuwa mashabiki, nyinyi ni wachezaji muhimu sana kwenye mpira wa miguu na mnaweza kusababisha timu ikapata matokeo ikiwa tu mtakuja uwanjani kwa wingi. Alisema kuwa mashabiki waangalie YouTube waone kule Sudan jinsi uwanja unajaa na wao wenzao wanavyoshangilia muda wote. Hilo ndio jambo wachezaji wanalitegemea kutoka kwao kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Ni mechi muhimu sana kwa sababu tunaanzia nyumbani na tunakwenda kumaliza ugenini. Naomba mashabiki wetu waje kwa wingi uwanjani, washangilie, wasiogope. Sasa hivi timu yetu inafanya vizuri, hivyo hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Tujae kama tulivyojaa kwenye Yanga Day, turudie tena, tuamke. Ni mchezo muhimu sana kwetu Yanga. Yani anasema kuwa mashabiki wajae kama walivyofanya siku ya wananchi, walijaa uwanjani pale, hivyo kwenye mchezo dhidi ya El Hilal wajae kwa wingi sana. Lakini ukumbuke pia Feisal Salum Feitoto naye alitoa neno na kusema kuwa mashabiki waje uwanjani bana, hii ni siku yao, wahakikishe kwamba wanashangilia kwa bidii kuhakikisha kwamba Young Africans inakwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kupata habari zote zile za kimichezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa.